Asanteni sana. Oh, kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. I am the Bunge Prime Minister Kenya and abroad. Raila the Father, the Son and the Holy Spirit. Ruto, amen. Point number one. Nataka kuongelea mambo mawili tu peke yake. Mambo ya kingpin na mambo ya abduction. Mambo ya kingpin. Sisi kama Wajaluo, sisi tulizaliwa tukapata mababu zetu wako nyuma ya Raila Amolo Odinga. Na sisi tunajua hiyo juhudi ya Raila Amolo Odinga ndio ambayo inatupea kingpin. Na sisi kama Wajaluo, sisi tuko na culture yetu na desturi yetu ya kwamba Wajaluo mnajua mahali walitoka South Sudan, na mnajua venye Wajaluo wanakaa. Kwa hivyo sisi tunasema hivi, sisi mahali Raila atatuambia kingpin ni mtu fulani, hata kuwe ni nyoka, hapo ndio tutapiga kura. Na kwa saa hii nataka niwaambie Wakenya, nataka kuambia Wakenya, kitambo watu walikuwa wanasema ati Madam Gladys Wanga, mama yetu Gladys Wanga, ati hawezi kuwa kingpin. Wanga alienda kung'ang'ana na ule Evans Kidero mwenye pesa, wakasema Wanga hawezi kojoa kwa balcony. Sahii anakojoa ama kojoi? Sahii anakojoa ama kojoi? Sisi kama Wajaluo sahii tukiangalia mambo ya South Nyanza, siasa ya Nyanza ya Kenya ikipigwa, lazima watu wa South Nyanza wakuwe hapo na wanakuwa represented na mama Martha nani Gladys Wanga. Kwa hivyo tunasema hivi, wanabunge oye! Wanabunge oye! Gladys Wanga oye! Gladys Wanga oye! Ochilo Ayacko oye! Ochilo Ayacko oye! Sisi kama Wajaluo tunajua Gladys Wanga, tunajua Ochilo Ayacko na tunajua mbunge wa nini wa Suna East, Junet Mohamed. Junet Mohamed oye! Junet Mohamed oye! Kwa wale wenye wanapinga, wacha tukutane kwa uwanja. Na raundi ni mbaya, kama ni mbaya mbaya, mwenye amekupita mbele yetu tunaweka chini.
Number 4, number 4. Kama hujui
Ndio kingpin ambayo tunajua Lula na hakuna mtu mwingine. Baba hajawahi tuambia anataka kuacha mambo ya kingpin, na tutafuata Raila Amolo Odinga mpaka 20 1000 na tuogope. Hiyo ndio kiongozi ambayo tunajua Nyanza, na wale wanakuja na mtu yao, hiyo ni yao, na wanatafuta mali ya kwenda na yeye. Raila ndio kingpin wa Luo Nyanza. Nataka niongee mambo ya watu wa kushikwa ovyo. Niliongea juzi hapa nikasema ukweli itajitokeza. Saa hii mnaanza kuona ukweli. Kumbe Gachagua ndiye anakidnap watu na watu wake, alafu wanaanza kusema serikali haifanyi kazi yake. Na tuliwaona kitambo, na wale mnatumia kukuja kuharibu jina serikali, hatutakubali. Huyo ndio mtu ambaye anakidnap watu kwa hii serikali hii, kusema serikali ifanye kazi yake, na hatutakubali. Gachagua, wewe enda nyumbani. Wewe ulimpichiwa, huwezi kuwa hata MCA, huwezi kuwa hata mbunge, hata governor, hawezi kuwa kitu chochote hapa Kenya hapa. So hata mimi nashangaa hii kelele unapiga ni ya nini? Hakuna haja upige kelele, enda nyumbani roho safi, ulitolewa, enda ulime. Wacha mambo ya kuja kusumbua serikali, kushika watu wengine hapa nje kusema serikali ifanye kazi yake. Tuliwaona kitambo na tutakubali. Ya mwisho huko Luo Nyanza, Raila akisema sisi tutafuata wale viongozi wa ODM.
Hiyo ni yenu.
Tutafuata wale viongozi wa ODM. ODM ndio tutafuata. Tuko na mama kama Gladys Wanga.
Yes.
Na tuko na mtu ambaye inaitwa Gavana Ochilo Ayacko.
Yes.
Na tuko na gavana ambaye itaingia Kisumu County anaitwa Ojienda. Hiyo ndio watu ambao tutafuata kama Luo Nyanza tukiambiwa. Hao wengine mnatuambia sisi hatujui. Babu ni rafiki yangu, wacha niongee sasa hiyo. Hiyo wacha niongee ya mwisho.
Amua moja, una support Babu usupport.
Ngoja, ngoja.
Na kama usupport Babu kesho uongee hapa.
Ngoja. BabuOwino Ni Mjaluo. Ngoja niongee hii.
Ongea.
BabuOwino ni Mjaluo. Lakini Babu ni rafiki yangu. Nataka niwaambie hapa. Babu tuko na hesabu na yeye mbele hapa. Lakini vile mnatumia Babu ndio si mzuri.
Tunatumia aje?
Babu tunataka tu mbele huko tukuonge mzuri.
Wapi?
Lakini kuna wale wanadanganya Babu hapa Jacaranda.
Aje, aje, aje.
Mbele ni saa hii. Babu anatum, ngoja nimalize. Ngoja nimalize.
Mbele ni safi.
Babu we relax. Kuja hapa ukwe mbunge hapa tena hapa.
Ai.
Ukishakuwa mbunge hapa mbele, kama sisi kama Luo tutakuangalia mzuri na macho mbili. Especially mimi kama Engineer Kevin. Mimi nitakusupport, lakini wale wanatumika jina lako hapa vibaya ni wale ambao wanapiga serikali. Hatutakubali kitu kama hiyo.
Nataka kusema hivi. Kipindi yenye Dr. Rigathi Gachagua anatuchezea si mzuri. Dr. Rigathi Gachagua, wacha Rigathi Gachagua, wacha kucheza kipindi na maisha ya Wakenya. Wacha kuabduct watu wa kwenyu, alafu unawekea serikali. Serikali ilikuondoa kwa serikali na uliambiwa ukae nyumbani. Baada ya miaka 10 ukuje usimame. Baada ya miaka 10 Wakenya wakikubali watakupatia uongozi. Nikiingia kwa kingpin ya Wajaluo. Kingpin ya Wajaluo ni Right Honorable Raila Amolo Odinga. Na mwenye anaweza mtoa kingpin ni either Mama Gladys Wanga, Tom Ojienda ama Ochilo Ayacko. Hao ndio wako qualified kukuwa kingpin ya Wajaluo.
Mama anakuwa kingpin aje?
BabuOwino, kama unataka kukuwa kingpin, resign hiyo post yako ukuje hapa uchaguliwe mara mbili, tuone kama wewe ni kingpin.
Sio kingpin.
Hatutachezewa kipindi hapa. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga lazima aheshimiwe.
Wewe ule jamaa toa ile ngoma pale.
Mheshimiwa Raila Amolo Odinga lazima aheshimiwe. Leo tumeona Kimani Ichung'wah akisema gavana wa Trans Nzoia anatembea, wakati alikuwa huko Rift Valley alikuwa regional commissioner. Alikuwa anajua mali wa Kenya walikuwa wanaenda. Hiyo ni ukweli mtupu. Walikuwa na Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua wakati alikuwa kwa serikali watu walikuwa wanapotea. Hakukuwa anasema watu wanaenda wapi. Sasa yuko serikalini, anajua mpaka nyumba yenye watu wanapelekwa. Mbona asituambie na tuende huko tutoe hao vijana? Wacha kucheza na maisha ya vijana, Rigathi Gachagua. It is high time we tell you the truth. Baba, ukitoka uongozini mwenye utatuambia kama ni Gladys Wanga, kama ni Tom Ojienda, kama ni Ochilo Ayacko, juu Orengo mtaenda na yeye. Kati hao watu watatu ndio tutachagua kingpin. Asanteni sana.
Kingpin hawachaguangi bwana. Kwenda huko.